Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumi din, amma. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kukumbushana katika mchakato mzima wa mada ambayo tuliyoianzisha kuhusikana na masala ya malezi kwa tukipitia kitabu chetu ambacho kinachoitwa Kaifa Turabbi Auladaka, jinsi au vipi utalea watoto zako. 30 qaida tusiluka ila ahsani wa anjahi turuqi fi tarbiya. La, njia 30 ambazo zitakufikisha au kanuni 30 ambazo zitakazokufikisha katika njia iliyokuwa bora na ni njia ya kufaulu zaidi kunako kuwalea watoto zako malezi yaliyokuwa. Na bila shaka tulikuwa tumekwisha anza kitabu chetu hicho tungaliki kwenye utangulizi. Ndugu zangu Waislamu, bila tumeona ya kwamba watoto ni tharwatu, yani ni tharwatuka fi hayatika. Watoto ambao watu mko nao ni uchumi wa maisha yenu, watoto zako ni uchumi wa maisha yako. Na tukasema ya kwamba mzazi aliyekuwa mwenye akili, mzazi bora ni yule ambaye anaharakia kufanya vitu vya kumlinda mtoto wake na kutafuta njia zilizokuwa salama kwa ajili ya mtoto wake apate mafunzo yaliyokuwa bora. Na tukumbuke ya kwamba mtoto huyu ndiye taifa ya kesho, mtoto huyu ndiye kiongozi wa kesho. Iwapo atakuwa mkosefu wa adabu wa kupata malezi bora, bila shaka ndiyo pale tutakuja kupata kiongozi mkosefu wa adabu. Kwa hiyo wazazi tujihitamu na hiki kitu hapa. Tumekuwa tunafika katika ukurasa wa 6. Tumekuwa tunafikia kwenye ukurasa wa 6. Tunafika katika nukta ambayo Sheikh anasema anna akthara al-abai wal ummahati la yajiduna muttasan min alwaqti au min as-sabri lilistima'i wal-insati liauladihim, kwamba tatizo ambalo lipo ni kwa kuwa wazazi wengi wa kiume na wazazi wengi wa kike hawapati muda wa kutosha, hawapati muda wa kutosha, hawajipi muda wa kutosha, au kadhalika hawajipatii subra ya kutosheleza, subra iliyokuwa pana kwa kuwasikiliza watoto zao, kukaa kimya pindi wanapowasikiliza watoto zao, wasikie fikra za watoto zao zinakwendaje. Na hili ukilichunguza lipo ambayo watu tunayoishi tunayafahamu. Mzazi anatoka asubuhi anakwenda kazini, anarudia jioni, ni kukoga, kula na kulala. Mzazi wa kike yeye ni kukaa tu jikoni, kuandaa chakula, kufanya kazi zake za nyumbani, khalas. Mzazi anakosa japo hata kwenye wiki akae na familia yake. Mzazi wa kiume akae na familia yake, abadilishane nao fikra, asikie matatizo yanayowasibu, kitu gani kinawasumbua nyumbani, kitu gani kinawasumbua katika mujtama. Wazazi hawapo hapo. Ndio maana Sheikh akasema kai yataarafu nufusihim wa khawatirihim, ili wazazi wachukue time ya kuikaa na watoto zao, kuzungumza na watoto zao, ili wapate kujua yale ambayo yamo ndani ya nafsi zao, yale ambayo Yamo ndani ya nafsi ambayo yanawasumbua ndani ya vichwa vyao, ndani ya akili zao. Mzazi, msikilize mtoto wako. Wayafahamu tabi'ata mashairihim wa humumihim. Kadhalika wazazi, mnapochukua muda wa kukaa na watoto zenu, hili pia ni katika kutaka kufahamu zile hisia ambazo watoto wako nazo ndani ya vichwa vyao, stresi na huzuni ambavyo vipo kwa watoto. Ukikaa na mtoto wako ndo utajua amesibiwa na kitu gani. Ukikaa na mtoto wako ndo utajua yuko anawaza vitu gani. Kukaa naye ukabadilishana naye afkar, msikia, ndipo utakapomjua mtoto wako. Fala budda an nujahida anfusana ala an tatamarrana ala fanni taamuli maa al-abna. Ni lazima tupambane na nafsi zetu, nafsi zetu ziweze kuzoea mfumo mzima wa kuamiliana na watoto, jinsi ya kuishi na watoto. Lazima tupambane na nafsi zetu, tujihimize sisi wenyewe, tujitume kabisa ili tufike katika malengo. Akaendelea kusema shekhe, wa ala taati ma'ahum bil uslubi al-amthal. Kadhalika kuishi na watoto, kuamiliana na watoto zako kwa uslubu ambao ni uslubu uliokuwa bora, uslubu wenye kupigiwa mfano. Baba sio kukaa uko mkakamavu tu, siku ni kununa, kila siku ni kusirika. Baba unawafundisha watoto hiki, alafu wewe mzazi unafanya lile kosa lililowakataza watoto zako. Hili ni tatizo. Wataamul afdal na kadhalika. Tujihimize, tujifunze kuamiliana na watoto, kuamiliana kuliko kuwa bora zaidi. Wazazi tujipe muda kukaa na watoto ili tufaulu. Wa baadhi al-abai hadahumullah, baadhi ya wazazi Allah awaongoze. Laisat ladaihim murunatun fi taamul, na ulaini katika kuamiliana na watoto zao, bimaana wao ni wakakamavu tu. Wazazi ni wakakamavu, kila kitu ni ubabe tu. Mtoto akifanya kosa kidogo ameshakula kofi. Mtoto yani haelekezwi hata kwa maneno, mtoto anaelekezwa kwa vipigo, anaelekezwa kwa vipigo, akewa. La, inabidi wazazi wawe na huruma, wawe na upole, wawe na ulaini katika kutumika au katika kuishi na watoto zao. Akaendelea kusema imma aswad au abyad. Hili ni neno ambalo linatumika kumuonesha mtu kwamba vile yani hamna cha upole hapa, ukitaka ustaki uchagua moja. Ndo anatumia neno weusi au neno weupe, kama jinsi kwa Kiswahili wanatumiaga neno utasuka ama kunyoa. Hilo ni neno ambalo linatumiwa kwa Kiswahili. Huyu uslubu haufai wakati unapokuwa uko unamuelekeza mtu. Sheikh akasema au biibaratin ukhra, au kwa sentence nyingine au kwa matamshi mengine ambayo utamsikia mzazi akisema imma au tufariq, ima ukubaliane na chenye mimi ninataka au nipishe. Wapo wazazi hivyo, mtoto amefanya kosa, mzazi anamwambia ima ufate maamrisho yangu au utoke kwangu uende na ukatafute vyako. Huyo uslubu haufai wazazi, haufai. Akasema ashbah bi, mzazi anatumia matamshi ambayo yanafanana na uslubu wa kijeshi. Jinsi kule katika kijeshi watu wanapelekwa kiukakamavu, unakutana kuna baadhi ya wazazi wanawapeleka watoto zao katika mfumo kama huu. Wa hadha daraja alayhi ba'd al-abai fi zamani sabiq, mfumo huu wameutembelea baadhi ya wazazi katika nyakati zilizotangulia, katika nyakati zilizopita. Haithu la mafarra lilibni illa ila walidayhi, kiasi ambacho mtoto hana pa kukimbilia kwa wazazi wake tu. Yaani mzazi anampeleka mtoto wake kwa kiukakamavu. Hapo kabla, hapo awali unakutana mzazi anamkuia mkali mtoto, mtoto hana pangine penye atakwenda, atakwenda wapi? Akikimbilia kwa baba mkubwa na kule ndo hivyo hivyo atarudishwa huko, akikimbilia wapi atarejeshwa huko.
Kwa hiyo mtoto hana pa. Kwa hiyo walikuwa wametumia ule uslubu kwa sababu watoto hawana pa kukimbilia. Sasa na wewe usijifanye kwamba unaiga ule uslubu wa zamani kwamba fanya hivyo au nipishe wende. Ndio maana Sheikh anasema walakinahu la yatanasabu abadan fi hadha zamani, huyo uslubu katika hautumiki, sio na nafasi yake, haupastahiki. Kwa nini? Kwa sababu falau faraqahu, ikiwa mtoto atakwepa, fal ashraru sawfa yatalaqafunahu wa yastaqbilu, watu waovu huenda wakamchukua kwa haraka haraka na wakampokea. Wewe mtoto wako umeshindwa kumlea, umemfukuza nyumbani kwako. Leo hii tuko katika zama ambapo hata akienda sehemu hawawezi wakamkataa, watamchukua. Unakutana anaweza akachukuliwa na watu wasiofaa na mtoto kuharibika, au anaweza akachukuliwa na watu wanaofaa akaongoka. Lakini aghlabia, mara nyingi unakutana anachukuliwa na watu ambao hawatajihitamu na kumpatia malezi yaliyokuwa bora. Wa abwabu sharri mushra'atun amamah, milango ya shari mbele ya huyu mtoto. Wakati mtoto wako unamfukuza nyumbani, elewa kwamba milango ya shari, milango ya uovu, milango ya ujambazi, milango ya ubandi inafunguliwa. Mtoto ndo anakwenda kuharibika sasa. Kwa nini? Kwa sababu kisha kuwa uhuru, anafanya anachokitaka. Famuamalatu fannun yasta'si ala kathiri min al-abai wal ummahat, kuwalea watoto, kuishi na watoto ni somo au ni fani ambayo inawasumbua wazazi wengi wa kiume na wa kike, inawasumbua wengi, wanasumbuka kwenye hiyo nukta pia ngumu. Wa kathiran ma yanshudu al-aba'u wa yabhathuna an afdali subuli litaamuli ma'ahum, wazazi wengi unakutana wao wanajihita au wanatafuta njia za kuwalea watoto wao, yani wanaishi kwa kutafutisha huku na huku, anaulizia kwa wengine, mtoto wako unamlea aje? Anataka kuishi maisha ya kuiga. La, Sheikh anasema wal ajibu annaka la takadu tajidu ahadan illa wayashtaki min as-su'ubat allati tawajahahu athnaa tarbiyati auladihi. Jambo la kusikitisha au jambo la ajabu ni kwamba hautokutana, hautozunguruka huku na huku eti ukose mtu ambaye utamkuta yuko anapiga kelele kwa uzito anaoupata kwa ajili ya kuwalea watoto zake. Kila mtu anapiga kelele. Mtu anakwambia kuzaa ni tabu, kuzaa ni virahisi, lakini kulea ndo shida, kulea ni tabu. Nini? Anakwambia mimi watoto zangu nashindwa, sijui niwalee kwa mfumo upi. Wanakwenda hivyo baadhi. Wa idha kana litawihi qad ruziqa mauludan fa innahu yahmilu hamma allati satuwajihu. Anasema Sheikh, tungali kwenye peji ya 7. Wa idha kana litawihi qad ruziqa mauluda, ikiwa sasa huyu mzazi ameruzukiwa mtoto ghafla ghafla tu, alipooa ameikana mke wake, ule mwaka wenye aliooa kuja kusikia mke wake ameshakuwa mjamzito ghafla tu, kisha pata mjamzito, basi ile mimba au ule mtoto ambaye anayekuja kuzaliwa, mzazi anaanza kujipa stress, mzazi anaanza kujipa, anaanza kuwaza, huyu mtoto nitamlea aje, nitakabiliana aje na mazito ambayo atakayotokea, maana kulea ni shida. Kwa nini? Amikana fatafata maneno ya watu, anasikia huku na huku. Sasa haya ndio yanakuja kuwa matokeo yake ya baadaye. Wayukhbiruka bi anna zamana waljila, na unakutana anakuambia kwamba vile nyakati na generation vimekwisha badilika, kwamba zile zama zetu sio ndo zama za kisasa. Hivi sasa kulea ni kazi ngumu sana.
Lakinahu lam yukallif nafsahu walau sa'atan fi ash-shahri liyaqra'a kitaban au yasma'a sharitan au yahdhuru dawratan fi kayfiyati at-ta'amuli ma'a al-abna'i. Leo mzazi anakuambia kulea watoto ni kazi ngumu. Huyu mzazi huyu hakuna siku hata moja amekushaga ambacho kinaelekeza namna ya kulea watoto, au akafata darsa misikitini ambazo zinafundisha namna ya kulea watoto, au akafata semina sehemu tofauti ambazo zinafundisha namna ya kulea watoto. Wewe unataka matokeo iweje? Matokeo utakuja kuona kwamba vile mtoto katika zama hizi ni kazi iliyokuwa ngumu, na ilhali kwamba ungelivisoma basi ungeona kwamba ni kitu kirahisi, ungeona kwamba ni vitu vilivyokuwa vyepesi mno. Haya, Sheikh akaendelea kusema au ala alaqali yastashiru ahla alkhibrati watarbiya, au basi mtu kwa uchache uombe ushauri kwa watu wenye wako na experience, wako na uzoefu katika masala ya malezi, watu ambao wamesomea hivyo vitu, wapo ndo fani zao, wamesomea masala ya malezi, wasogelee, omba ushauri. Ila tatizo ni limoja, mtu unaona kwamba vile nikienda kuomba ushauri nitazaraulika, itaonekana mimi sijui kulea, mimi sijui kutoa mafunzo. Hakuna, sio aibu kitu ambacho usichokijua kumfuata anayeiza ili akuelekeze. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ikiwa kwamba hamjui. Sheikh akasema wayaqbalu nushahum wa tajarubahum, mtu ukubali nasaha unazozipewa, kubali majaribio. Kuna watu majaribio wamekwisha jaribu muda mrefu, wametumika sehemu za malezi, sehemu za kulea watoto, wasogelee hawa watu, wallahi utafaidika aliyokuwa mengi. Bali inna akthara haulai yakhudhuna tajaruba bianfusihim, bali utakutana hawa wazazi hawa kuja kujifanyia majaribio wenyewe peke. Hajasomaga gisi ya kulea mtoto, hata kitabu kimoja hajasoma, hajaulizaga mtu hata mmoja masala mwelekezo kuhusikana malezi, hata madarasa hajafata yeye mwenyewe. Sasa maadamu tu ameshajiona kwamba ni baba wa familia, ameoa mtoto, anataka sasa afanye majaribio mwenyewe katika malezi. Hili ni tatizo, utafeli tu. Walam yastafidu min ghairihim wala mimman sabaqahum shay'a, watu hawakustafidi kwa waliowatangulia, watu hawakustafidi kitu chochote kutoka kwa wenzao. Ya jamaa, isha yenye tupo hapa tunafahamu kwamba vile ukirudi katika masala ya fiqhu, wanazuoni wameigawa katika vipengele aina tofauti. Sisi tuchukue vipengele viwili, kuna fiqhu al-ibadat na fiqhu al-muamalat. Fiqhu ile ambayo inakusanya masala ya tahara, sala, zaka wa saumu wal haji, hii ndio ibadat ala hasabi ikhtilaf al-madahib. Kisha pako fiqhu al-muamalat. Hii fiqhu muamala ni fiqhu ambayo inakuja kuambatana na maisha ya mwanadamu. Mimi nitakuhitajia kama jinsi wewe mwanamume utahitajia kuoa kwenye familia fulani na yule mwanamke atahitaji kuolewa katika familia fulani. Huo tena katika muamala. Hivyo hivyo na katika masala ya malezi ni muamala. Panahitajika wewe uchukue mafunzo kwa mwenzako namna ya kulea na mwingine achukue mafunzo namna ya kulea. Hapo tutajikuta tunakuwa ni wenye kufaulu. Sheikh akasema wayala alajab, cha kustaajabisha sasa, cha kushangaza sasa, lau anna ahadahum arada an yadkhula mashru'an tijariya, lau anna ahada an yadkhula mashru'an tijariya. Jambo la kushangaza, ikiwa mtu mmoja au mzazi anataka kuingia katika masala ya kibiashara au katika kampuni ya kibiashara, mtu yoyote yule akitaka kufanya biashara, kitu gani chenye anafanyaga? Yadau fihi ma indahu, kwanza anawekaga pesa zenye iko nazo pembeni. Akishaweka pesa zenye zipo, kisha panafata kitu gani? Sheikh anasema la raaitahu yasalu tujara wa ahla alkhibra. Mtu yuko na pesa, Lakini mtu kuwa kwake na pesa hatokwenda moja kununua biashara eti anaingia katika uwanja wa biashara, la, ataenda kwa wafanyabiashara na watu ambao wako na uzoefu wa biashara. Akishafika katika hao watu wa mabiashara ambao wamezoea muda mrefu wako katika biashara, wayadau tasawuran kabiran an hadha almashru', mfumo mzima, picha nzima katika hili shirika, katika hii mashruu, hii kampuni ambayo anataka kuanzisha, anaweka, anatafutisha fikra zilizokuwa tofauti, bihaithu la yuqdimu alayhi illa an qana'atin tamma, kiasi ambacho asijikutani ameingia katika biashara, ameingia kufungua kampuni pasina kukenaika ipasavyo. Mtu anakujaga anakwambia mimi niko na pesa, hizi pesa nataka nifanye biashara. Kama wewe unafanyaga biashara fulani, je, nikiingia ndani ya hiyo biashara unaona pana hasara ipi, pana faida ipi? Mtu anaulizia kabla hajaingia ndani ya biashara. Wa khibratin kafia, aingie kwenye biashara hali ya kuwa yuko na ilmu ya kutosha, yuko na uzoefu wa kutosha, yuko na khibra iliyokamilika sawa sawa. Ndio maana Sheikh anasema awalaisa abnauhum wa faladhatu akbadihim akama mashru'in fi hayatihim, hivi watoto zao, sawa, abnauhum, watoto zao, wa faladhatu akbadihim, na vipande vya maini yao, tukasema maana yake watoto hawa ambao tuna watoto, hivi sio mashruu iliyokuwa kubwa katika maisha ya mwanadamu, sio kampuni kubwa katika maisha ya mwanadamu. Uanze kujifunza mtoto wako utamlea aje. Wakati mtu unapotaka kuoa, jua kwamba vile atakayefuata ni mtoto kwa taufiki yake Allah. Kumbe Allah akiniruzuku mtoto nitamlea katika misingi ipi? Kabla hata haujaoa, anza kujifunza mtoto wangu atalelewa vipi. Na ndio maana tunafunzwa katika sheria yetu hii kwamba miongoni mwa malezi ambayo mzazi unakuwa umempatia mtoto wako ni kumtafutia mama bora, na kadhalika mama kumtafutia mtoto wake baba bora. Yaani mwanamume unapotaka kuoa au unapofikiria kuoa, tafakari, niowe mwanamke ambaye atakayekuja kuwa bora katika watoto zangu. Mwanamke nawe pia tafakari, niowe ambaye atakayekuja kuwa bora katika watoto zangu. Hivyo tafaulu. Haya, akaendelea shekhe kusema wakathiran ma yulqi alwalidani billawmi ala abnaihim indama yatasarrafatin sayyi'a, mara nyingi wazazi wanatupa lawama kwa watoto zao pindi watoto wanapojishika mfumo usiopendeza, mfumo ambao upo kinyume, wanafanya vitu ambavyo vipo kinyume, vitu havifurahishi, vitu ambavyo visivyokuwa vizuri. Au yartakibuna af'alan khati'a, wanafanya matendo ambayo ni ya kimakosa. Mtoto anafanya matendo ambayo ni ya makosa. Wayansauna annahuma ahaqu wa aula billaumi walitab, wanasahau kwamba wao wawili ndio wana haki zaidi na ndio aula walaumiwe. Wewe mzazi, kabla kumlaumu mtoto wako, kwanza wewe mzazi ndio uanze kulaumiwa. Kulaumiwa kwa kitu gani? Liannahu kana minhuma naw'u tafriq wa taqsirin fi ittikhadhi al-uslub al-amthal fi ta'amul ma'a abnaihim, kwa sababu imetokana na hawa wazazi wawili aina fulani ya uzembe na upungufu katika kuchukua uslubu uliokuwa bora wakati wa kuamiliana na watoto zao. Tumia njia isiyokuwa sahihi katika kuwalea watoto zenu. Mtoto atakapofanya mambo yasiyowezekana, unaanza kumlaumu sasa, na wewe ndio uliyemharibu, wewe ndio uliyempoteza. Kwa nini umlaumu sasa huyo mtoto? Kumbe wa kwanza ambaye anastahiki aanze kulaumiwa ni wewe mzazi. Wewe mzazi ndio wa kwanza ambaye unastahiki kwanza uanze kulaumiwa kwa kukosea kwako uslubu. Faqad sabaqa taqsiruhum taqsira abnaihim, mapungufu ya wazazi yametangulia mapungufu ya watoto.
Bimaana wazazi walipofanya upungufu watoto zao, basi pakafika panatokea natija yale mapungufu ya wazazi, natija yake inakuja kupatikana watoto kuwa na upungufu katika masala ya malezi. Wa huma almanba'u alasasu alladhi idha kana 'adhban tayyiban kana lirtiwa'u minhu salim. Na ieleweke kwamba wazazi wawili ndiyo chemchemu ya asili ambayo maji yake yakiwa masafi, hii chemchem maji yake yakiwa ni masafi, kana lirtiwa'u minhu salima, basi kutasa maji ndani ya hilo chemchem. Ikiwa kisima kina maji machafu, nani ataenda kunywa maji ndani ya kile kisima? Hakuna. Kisima kikiwa kiko na maji yaliyokuwa masafi, bila shaka watu watakuja kwa wingi. Maana yake Sheikh anataka kuonesha kwamba vile wazazi ndio chemchemu. Ikiwa wazazi wenyewe peke watakuwa hawa, bila shaka na watoto watakuja katika kutokuwa kwenye usawa. Wazazi wakiwa kwenye usawa, basi tutapata jil, tutapata generation ambayo itakayokuja kuwa nzuri, taifa ambayo itakayokuja kuwa salama. Kadhalika wa in kana almanba natana, ikiwa ile chemchemu imebadilika, imegeuka, maji yamechafuka, natanan, panatoka harufu iliyokuwa mbaya, kana lirtiwa'u minhu saqima, bila shaka kukunywa maji kwenye hicho kisima itakuwa ni kubovu. Kuna yote ambaye anaweza akaridhia kwenda kunywa maji ambayo yamekwisha chafuka. Kila mtu anahitajia anywe maji yaliyokuwa mazuri, kila mtu anahitajia akunywe maji yaliyokuwa masafi. Sheikh anasema walitaalamu ayuha al-aba wal ummahat anna man arada anaa, eleweni enyi wazazi wa kiume na wa kike kwamba anayetaka kulea watoto zake faliyabda binafsihi faliyurabbiha, kwanza aanzie yeye mwenyewe, ajianzie yeye mwenyewe, aianzie nafsi, ailee, aipe mafunzo bora. Wewe mzazi haukupewa mafunzo bora, utakuja kupana mafunzo gani bora? Ndio pale unakutana mtoto anafanya kosa, ukienda kumshtaki kwa mzazi wake au ukimkaripia katika kumrekebisha, mzazi anakwambia unajua uchungu wa mtoto wewe, ni acha afanye venye anataka. Tatizo hili na haya mambo tumeadiriki, tumeyashuhudia sana katika mujtamaa wetu. Sasa Sheikh anasema yoyote ambaye anayetaka kulea watoto zake, kwanza aanze ailee nafsi yake, aipe mafunzo bora nafsi yake. Ishi na watu wenye badilishana fikra na watu wenye busara. Usipopajua katika masala ya malezi, waulize watu, iwe ni mtu ambaye labda anakushinda umri au ni mwenye anakushinda umri lakini kasomea hivyo vitu, hakuna aibu, msogelee muulize. Wali kisha akaendelea kusema hivi, wali ala takhalluq bil akhlaqi alhasana, na kadhalika aizoeleshe nafsi yake kujipamba kwa akhlaqi zilizokuwa nzuri, kujipamba kwa tabia zilizokuwa nzuri, wataamuli birrifqi walhilmi wasabri, na kadhalika ujifujua jinsi ya kuishi kwa upole, kwa utaratibu, kwa subra. Mtu jifunze subra, jifunze kuwa na upole, jifunze kuwa na utaratibu. Na hapa tuko tunazungumzia wazazi. Mwanzo kule tumesema, tukisema wazazi sio tu eti wale ambao waliozaa baba na mama. Hapa kwenye wazazi tumesema panaingia watu wengi. Baba wa kiume anaingia, mama, baba anaingia, mama anaingia, kadhalika mwalimu anaingia katika wazazi. Mwalimu pia inahitaji awe na malezi yaliyokuwa bora. Mwalimu ukiwa mkosefu wa adabu, tutakuja kupata watoto. Hata shaikhi ambaye ni mdarasishaji misikitini, hata imamu, lazima uwe na akhlaki zilizokuwa njema, kwa sababu wale wa raia wanakutazama wewe. Na ndio maana tukumbuke kwamba vile asili ya mtoto malezi anayachukua sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambapo mtoto min abawaihi, mtoto anachukua malezi kutoka kwa wazazi wake. Hii ni sehemu ya kwanza ambapo mtoto anachukua malezi. Ndio maana inabidi huku kwa wazazi pasalimike, mtoto asalimike. Sehemu ya pili, almujtama, Katika jamii, wale watu ambao wanamzunguka mtoto wanaoishi nao wakiwa wakosefu wa adabu, basi mtoto huyu yuko na pasenti kubwa ya kuwa mkosefu wa adabu. Sehemu ya tatu katika masomo. Masomo pia mtoto anachukua yuko kule akhlaqi. Kwa hiyo mtoto akisoma kwa mwalimu ambaye ni mkosefu wa adabu, mtoto anaathirika, na yeye anakuwa mkosefu wa adabu. Kumbe mzazi, tazama hizi sehemu tatu: nyumbani, wanaomzunguka warafiki na shuleni. Akaendelea shekhe kusema waliyujahidha ala tatbiqi hadhihi alqawaidi wal asalib, kadhalika uipambanishe au upambane nayo mpaka iingie kuzoea kuweka katika matendo hii misingi na usulubu ambavyo tutakavyokwenda kutazama ndani ya kitabu chetu hiki. Pambana na nafsi yako, jifunze jinsi gani hii misingi. Wa illa la asbaha kaman yazra badharan tayyiban fi ardin jadbatin la tunbitu kalaa. Kama ukufanya hivyo, matokeo yake ni nini? Utakuwa mfano wa mtu ambaye anayotesha mbegu iliyokuwa nzuri katika ardhi. Mtu anachukua mbegu yake nzuri ndani ya ardhi. Ardhi gani? Ardhi ambayo iko jadba, ardhi ambayo sio kubali mimea, ardhi ambayo haikubali kuotesha kitu. La tanbutu kalaa. Hili neno la tanbutu kalaa ni tafsiri ya neno jadba, ambayo haioteshi. Sasa unachukua mbegu yako nzuri ambayo unatarajia kupata matunda, unaotesha sehemu ambapo hapakubali mazao, ukaweka pale, utakaa miaka na miaka hakuna mazao utakayoyapata, hakuna. Kumbe kama hautopata hayo mazao utakuwa. Kwa hiyo ndio hivyo, wazazi kama na sisi wenyewe hatujajifunza, tuwe na akhlaqi, nafsi yetu ileleke vizuri, itembelee misingi ya namna ya kumlea watoto. Sisi wenyewe tujipambe kwa akhlaqi zilizokuwa njema, tutafeli, tutakaa miaka na miaka hakuna kitakuwa tumeweza kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hilo ndio lilikuwa darasa letu la leo, kwa sababu hatupendi kuzidisha muda, ni vichache ambavyo vitakuwa ni vyenye kueleweka, ila tukumbuke tu kwamba vile miongoni mwa wale ambayo tulikwamba wazazi inabidi kwanza wao wajipambe kwa akhlaki zilizokuwa njema. Wazazi inabidi wajifunze, waulizie kwa watu wenye khibra ya namna ya kulea, waulize ili wapate na wenyewe kujua jinsi gani watakavyowalea watoto zao, sio kuingia ingia tu nini. Hapana, unaweza ukajiamini ukaharibu. Kumbe tutafute njia zilizokuwa salama kwa ajili ya mafanikio ya watoto au kwa ajili ya mafanikio ya taifa wa baadaye. Usimtazami tu mtoto wako atakuja kukunufaisha wewe, la, kumbuka kwamba vile taifa pia ina mtazamo. Huyu mtoto wako anaweza akawa ni shekhe mkubwa katika nchi, ila ukimtazama kwenye mitandao ni mtu wa matusi, ni mtu wa matusi, ni mtu wa matusi. Huyu akija kuwa shekhe atatufunza nini? Atatuelekeza nini? Atatupeleka wapi? Kwa hiyo watu tuwe makini vitu ambavyo tunavyovifanya, na Allah atuwafikishe katika kheri na katika njia zilizokuwa salama za malezi kwa watoto zetu. Na kuna mtu ambaye katuulizia hapa suala akisema, sisi watoto tunajilea aje? Maana kuna wazazi weka kadogo tu ameshamuombea mtoto dua ya kumwangamiza na kumtolea laana na radhi. Kwa kweli wazazi kama hao na wapo kabisa, wazazi kama hao ambao wana tabia kila kitu kidogo matusi yameshakuja kwa watoto, laana zimekuja. Hao wazazi kwa kweli wamwogope Allah, wamwogope Allah, waelewe kwamba vile dua za wazazi zinakwenda kwa watoto, dua za wazazi zinakwenda kwa watoto kwa mfumo wowote, kwa mfumo wowote ambao utakaopitiwa, sawa mtoto awe kwenye kosa. Na hili nakumbuka tuliwahi kulistafidi kwa shekhe wetu Abu Sudais Abdul Hamid, Allah muhifadhi, tulipokuwa tupo Kanyosha, akawa Suala kama hilo likawa limekuja, mzazi mtoto wake na ilhali mtoto ndiye yuko kwenye haki, je, ile radhi itakamata ama haitokamata? Shekhe wetu akawa amejibu akisema kwamba ile radhi itakamata, kisha Allah atafika anamnusuru huyu mtoto kwa njia zingine, lakini kwanza radhi itakamata. Na akawa ameiletea kwa dalili ya Juraiji kuonesha kwamba vile Juraiji amekuwa kwenye haki, lakini dua ya mama yake imemgusa, kisha Allah akamuokoa kupitia njia nyingine. Labda shekhe amebadilisha kauli, lakini hiyo ndio kauli jinsi ilivyo. Kwa hiyo wazazi watazame maneno mazuri ya kuwaombea watoto zao. Mtoto wako amekukosea vizuri, pale ya kumwambia utakufa unahangaika, tuma neno lizuri, Allah akupe mwisho mwema. Yaani hasira zako ndio penye zimekutuma, Allah akupe mwisho mwema. Mtoto kafanya kosa, mwambie Allah akujalie miongoni mwa watu wa peponi. Dua nzuri nzuri, hasira zako zisikumiliki. Ana umemwombea mtoto wako maneno yasiyowezekana. Na hili tutakuja kuliona katika kanuni ambazo tutakazozizungumzia. Tutakuja kuliona, ipo kanuni regle ambayo shekhe ameizungumzia kuhusikana na hayo maneno. Wazazi wanaombaomba dua za hovyo hovyo, na hili alifai. Mtume amekataza hilo jambo. Kwa hiyo wazazi tuwe makini. Na hapa katika darasa letu tumesema kwamba vile mzazi apambane na nafsi yake, awe mpole, awe na subra, awe na huruma, hivyo atakuwa ni mwenye kufaulu. Wallahu a'lam. Kisha mtu anasema swali nilitaka kuuliza ni ipi nasaha ya kijana au binti kuchagua mama bora au baba bora, maana huyu ndio foundation, ndio foundation. Bimaana nilivyomuelewa nataka kukusudia kwamba vile kijana akitaka kuoa, binti akitaka kuolewa, utafanyaje ili upate kujua kwamba huyu ndiye baba bora, huyu ndiye mama bora? Mtume alayhi salatu wasalam amemaliza. Kwa upande wa mwanamume akitaka kuoa, Mtume ametwambia kwanza, neno la mwisho Mtume amesisitiza akisema, fadhfar bidhati dini taribati yadaka, dini, chagua mwanamke mwenye dini, hautopata hasara. Ukichagua mwanamke mwenye dini hautopata hasara. Tunaposema mwenye dini sio eti kwamba ni Muislamu, eti ni Muislamu. Hapana, bimaana awe Muislamu na awe na akhlaq, awe na tabia zilizokuwa njema, tabia zile ambazo Uislamu unazotufa. Wewe unaenda kuoa mwanamke ambaye ni wa kubanisha masuruali. Huyu mwanamke atakusaidia nini kwa watoto zako kama atakuja kuwafundisha yale mavazi? Mwanamke yeye kazi yake ni anajiweka kwenye mitandao kichwa wazi. Huyu atakusaidia nini? Kuwa makini. Kadhalika upande wa mwanamke, Mtume atakum man tardauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mmemridhia dini yake na akhlaq zake pia zikawa ziko nzuri, basi huyo mpeni mke. Kumbe inabidi kutazama ni tabia. Mtume amesisitiza akhlaq, tabia. Tafuta na tabia aliyekuwa na tabia njema. Bila kusahau upande wa mwanamume. Mwanamume akitaka kuoa, Mtume anasema tena tutazame mambo mengine. Mfano, hata nimemsikia Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri hafidhahullah akisema kwamba vile ukipata mwanamke mwenye sifa mbili, huyo anakufaa. Mwanamke ambaye ni mwenye waduda, mwenye kuzaa sana, mwanamke mwenye kuzaa sana, alafu pia mwanamke mwenye mapenzi, mwenye mapenzi kabisa, anapenda sana, ndo waduda. Kisha pia awe waluda. Mwanamke akiwa na hizi sifa mbili na akawa na akhlaqi zilizokuwa njema, usimwache huyo mwanamke. Nadhani tutakuwa tumemaliza na mengi tutaenda tunayafaidika, tutaenda tunayasoma sawa na darasa letu jinsi litakavyokuwa liko linavyokwenda. Allah atuwafikishe kwenye kheri na atupatie ufahamu wala tuweze kuyaelewa na kuyaweka katika matendo, na pia tujalie tuweze kuishi na wandugu zetu katika akhlaqi ambazo Uislamu unazozitaka. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.